Nzuri. Hata katika Biblia kuna mama aliyeitwa Tabita, na mimi historia hii inajulikana sana. Mama aliyeitwa Tabita, yani jina lingine Dorcas. Huyu mama kazi yake alikuwa anasaidia watu wenye mahitaji maalum. Najua tunaamini hilo, alisaidia wazee.
Pamoja na wenye magonjwa sugu. Misaada tunayotoa kwa walengwa wetu inapatikana kutoka kwa wanamemba wetu ambao wanajitolea kwa wema na upendo. Ndugu
Ya hapa, Mungu awabariki sana. Kufatana na hilo, mimi sina chochote cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa tu.
Nimwalike dada yetu Esperance asogee katika maeneo haya ili apate nafasi ya kumuinua ndugu yetu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kusomwa kwa risala. Kwa hivyo basi watu wote tuwe makini, tusikilize kile ambacho kundi imekifanya na itakifanya zaidi na zaidi. Basi nimkaribishe dada Esperance kwa kumuinua aliyejiandaa kwa ajili ya kusomwa kwa risala yetu. Karibu sana.
Asante. Wema vijana kwa pamoja. Sawa. Niwashukuru sana ndugu zangu kwa nyie kuitikia mwito wetu wa kuja hapa. Mungu awabariki sana. Kufatana na hilo, mimi sina chochote cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa tu. Sina mengi ya kusema. Nimkaribishe ndugu yangu ambaye amejiandaa kwa kusoma risala. Karibu.
Kwa majina anaitwa Ayami Makamba Joseph, maarufu kwa jina la Jasa Jasa. Zone ya 7 ndo nyumbani. Ninapoishi ni O3, klasi ya kwanza, plot ya pili. Ni moja kati ya wanawema ni Akiba. Ninasoma risala fupi ambayo imeandaliwa na kundi la Wema ni Akiba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Risala yetu imezungumza hivi. Ndugu mgeni rasmi na waalikwa wengine bila kubagua. Kundi hili linaitwa Wema ni Akiba ambalo linapatikana hapa kambini Nyarugusu, zone ya 7 kwenye kijiji cha Otrwa. Kundi la Wema ni Akiba liliundwa mnamo tariki 15 Mei mwaka 2022 likiwa na wanamemba 30 chini ya uongozi wa ndugu Chakubuta Mwenebocho na mwenyekiti makamu ambaye anaitwa Dada Esperance Emmanuel. Ndugu mgeni rasmi, kundi hili la Wema ni Akiba liliundwa likiwa na malengo ya kusaidia watu wenye mahitaji maalum kama wafuatao: walemavu, wazee, mayatima pamoja na wenye magonjwa sugu. Misaada tunayotoa kwa walengwa wetu inapatikana kutoka kwa wanamemba wetu ambao wanajitolea kwa wema na upendo. Ndugu mgeni rasmi, kundi hili toka liundwe limeeneza miaka miwili kwa sasa. Kwa sasa tayari tumeshagawa misaada kadha wa kadha katika vijiji vya zoni ya 7, pia na hospitali ya Annex ambayo iko karibu yetu hapa. Ombi la kundi kwa waalikwa wetu. Kundi la Wema ni Akiba linalo maombi. Tuwe na ushirikiano wa aina yoyote kwa ajili ya kuwalinda watu wenye mahitaji maalum. Tuwe na ushirikiano kwa kutuelimisha, pia kwa ushauri pindi tunapokwama. Tunawashukuru nyote kwa kujumuika nasi kwa siku ya leo. Asanteni na Mungu awabariki kwa kila jambo. Amina. Imefanyika Panyarugusu tariki 15 mwezi wa 6 mwaka 2024.
Kwa niaba ya mwenyekiti Esperance Emmanuel ambaye ni makamo, na Mungu awe pamoja nasi. Amen.
Heshima zako. Wangapi tunamkaribisha mgeni? Jamani, makofi kwa kumkaribisha. Makofi tafadhali, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Basi mgeni wetu, karibu, karibu uzungumze.
Asante sana, asante sana, nimeshukuru sana. Acha nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kufika hapa Otra kuja kukutana na wapendwa. Lakini nitaomba watu wote kwamba nikisema wema tunaitika ni akiba. Na mimi ni vizuri sana hivi. Wema, wema. Okay, acha nishukuru mara tena kunipa nafasi kuwa mgeni rasmi kwenye tafrija hii. Ni kitu ambacho kimependeza sana. Na mimi sitakuwa na mambo mengi sana kufuatana na muda jinsi ulivyo, lakini tutaongea mambo matatu kufuatana na tafrija hii ya Wema ni Akiba. Kwenye tafrija hii naamini kuna alikwa watu mbalimbali, lakini kwa umoja tu tunasema ni watu wenye mahitaji maalum, pamoja na viongozi na kundi zingine za kusaidia watu ambao wana mahitaji maalum. Sasa kufuatana na huduma zetu kwa watu wenye mahitaji maalum, inaomba watu wote tofauti na kundi tu la Wema ni Akiba tuwe na sababu ya kuchunga watu wenye mahitaji maalum. Kwa sababu gani? Sisi sote hivi tulivyo hapa hatujui kesho yetu. Vinawezekana tutakuwa wazee, tutabidi kusaidiwa. Na kusaidiwa kutakuwa na sababu ya kuchungwa na watu. Tutafanya maajali, tutakuwa walemavu. Kwa hiyo inaomba kila mtu awe na shauku ya kujua kwamba ana haki ya kusaidia watu wenye mahitaji maalum kama walemavu, wazee, wenye magonjwa sugu na mayatima. Wema. Tuingie katika kitengo cha pili. Kama nilivyosema, tutaongea mambo matatu, ni kutunza. Kwa kweli kuna watu wanaokaa na watu wenye mahitaji maalum, lakini kitu kutunza kinawashinda sana. Mtu anaweza kuwa na mlemavu au mzee au mgonjwa sugu au yatima, anaona kawaida sana kwa namna moja au nyingine. Lakini sisi sote kama wanajamii tunatakiwa tuwe na tunza watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu ndio majukumu yetu. Tusiache kwa sababu kuna kundi tu zinazosaidia watu kama Wema ni Akiba, kama Umoja, kama nini na nini. Japokuwa hao wanafanya hivyo, lakini sisi ambao tuna nguvu tuwe na sababu ya kusaidia wao na kuwaweka karibu, kwa sababu ndio malengo zaidi sana. Sisi hivi jinsi tulivyo hapa na tunavyojiona namna hii tuko vizuri, lakini tujue kesho na sisi tunaweza kuwa kwenye kundi la watu maalumu au walengwa wetu. Kwa hiyo tuombe watu wote ambao wako kwenye viwanja hivi tujue kwamba kusaidiana ni jambo zuri. Hata katika Biblia kuna mama aliyeitwa Tabita, na mimi historia hii inajulikana sana. Mama aliyeitwa Tabita, yani jina lingine Dorcas. Huyu mama kazi yake alikuwa anasaidia watu wenye mahitaji maalum. Najua tunaamini hilo, alisaidia wazee, mayatima, walemavu, ndio ilikuwa kazi yake. Lakini kwa sababu aliweka akiba kwa kutenda wema, wakati alipofariki, maandiko yanasema nini? Watu walilia sana. Ikaonekana wamuite Petro Yafa alipokuwa kule, akaja. Petro kufika pale, walichokifanya walionyesha mema aliyoyatenda. Wema, alionyesha mema aliyoyatenda. Kila mtu huyu alikuwa hivi, alitusaidia hichi, alifanya hichi na hichi. Petro akaona kwa kweli huyu mtu ni mtenda mema, anajiwekea akiba. Akiba aliyojiwekea ni kwamba Petro aliingia ndani akamuombea, akawa mtu hai tena.
Kwa nini yule mtu aponywe awe mtu hai tena? Kwa sababu gani? Alijiwekea akiba. Wema. Sasa wewe unajiwekea nini? Vinawezekana unaona msiojiweza au mzee ana shida, hela unazo, unakataa kusaidiana, au weke akiba. Hata katika maandiko inasema kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Na mtu anayetoa huyo anajiwekea akiba na anajiwekea mfuko usiochakaa. Tufikirie kwamba jinsi tulivyo wazima sisi, ambapo si watu wenye mahitaji maalum, tuwe msaada kwa watu wengine. Na wema hauozi. Hichi kundi zetu zinazofanya hapa kambini, na hamini mambo hayo wanayoyafanya hayaendi bure. Siku ipo. Akiba uwaga iozagi. Akiba. Kinachotakiwa sote tulio mahali hapa tujue kuweka akiba. Na akiba tutakayoiweka ni kusaidia yatima, wajane, walemavu na wazee. Hiyo ndio akiba. Hata maandiko ndio inasema. Inasema kwamba dini iliyo safi ni ile inayosaidia nini? Mayatima, wajane na kadhalika. Wema. Muda unatuponda sana, hata niseme neno la mwisho. Kuna jambo lingine la kujali. Wakati tunapokaa na watu wenye mahitaji maalum, inatakiwa tuwajali. Hata tunapokutana kwenye familia, tunawaweka karibu, tunawauliza mawazo, wanachangia mawazo yao, tunajua matatizo yao. Hapo itakuwa tuko pamoja sana. Hakuna sababu ya kuwatenga. Ni binadamu kama sisi, vinawezekana hawakuwa hivyo jinsi walivyo, lakini kwa sababu mmebidi wako vile. Na sisi ambao tuko wazima tuwashirikishe katika mema yote. Na mimi kuna mfano katika Biblia. Unajua uwaga napendaga mambo ya Biblia sana. Kuna mtu aliyeitwa Daudi na Nathan. Nathan alikuwa mtoto wa Sauli. Lakini wakati Sauli ufalme wako ulipoisha, Daudi alienda na mtoto wa Sauli porini. Alifanya mema sana, akamfanyia Daudi na watu wengine mema. Lakini wakati Daudi alipotawala, alikumbuka mema aliyofanyiwa na Nathan. Akamuita mtoto wa Nathan, na alikuwa mlemavu wa viungo. Ikaonekana ni ajabu sana, kilema amepandishwa mezani kula na mfalme nani? Na mfalme Daudi. Kilichosababisha mlemavu kupanda mezani kula na mfalme ni nini? Ni wema aliyofanyia nani? Baba yake kumfanyia Daudi. Wema, wema. Kwa hiyo ni majukumu yetu kama wanajamii wa kambi ya Nyarugusu tuzidi kutenda wema kwa walengwa wetu, yaani kwa watu wenye mahitaji maalum. Naamini Mungu atatulipa kama tusipozimia mioyo. Sema maandiko katika kitabu cha Wagalatia 6 kwa sura ya 10, 6 kwa mstari wa 10. Inasema kwamba tufanye wema kwa kila mmoja, lakini tutavuna kwa wakati wetu tusipozimia mioyo. Na naamini waimbaji waliimba hivyo ndivyo vilivyo. Hata nishukuru kwa muda huu mchache ambao nimepewa kutoa maneno haya kwa ndugu zangu. Cha muhimu ni kwamba tusiwatenge walengwa wetu, yaani watu wenye mahitaji maalum, tuwashirikishe, tuwe nao pamoja, tuwasaidie ili tujiwekee akiba. Tutende wema ili tujiwekee akiba. Wema, wema. Asanteni sana kwa machache haya.